Kilikuja kupitia ndugu zetu, wao ndo walikiomba Watisona, Baraza la Kiislamu lilioko Amerika. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, Mwenyezi Mungu awatakabalie, na sisi wenye kushiriki kwa njia moja au nyingine, wenye kusambaza, wenye kueneza, wenye kutoa fikra, wenye kutoa maoni, wenye kunasihi, Mwenyezi Mungu na sisi atupe kila la kheri. Ni kawaida kabla ya kuanza kipindi kama hichi huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Kuna wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Kuna wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka wakatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Darasa letu tulianza kuanzia mlango wa swala, tumefika mlango wa zaka. Na ndugu zangu, ningependa wale ambao kwamba saa ingine huwaona masala waweze, masala mingi tumeyazungumzia, tulianza kuanzia namna ya tahara mpaka tumefika zaka. Sasa na leo tuko mwisho mwisho namna ya kugawanya zaka. Zaka ni tofauti na sadaka, ingawa katika lugha ya Kiarabu saa ingine huja innama sadaqatu ni zaka ya ni sadaka ya lazima. Sadaka ya lazima ndio zaka. Sadaka ya sunna ndio sadaka ya kawaida. Sisi Kiswahili huita sadaka, sadaka tu hiyo. Lakini ukisikia hii zaka, jua ni sadaka ya lazima. Zaka ni sadaka ya lazima na sadaka ni sadaka ya sunna. Ukisikia kwenye Kiarabu sadaka ni sadaka, Kiswahili sadaka ni hii sadaka ya sunna. Ukisikia zaka ujue ni sadaka ya lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innama sadaqatu, hakika si jingine zaka ni haki ya nani? Asema lilfuqarai, ni haki ya hao mafakiri, walmasakin walamilina alaiha. Kuna fakiri na maskini, na hawa kuna kaida yasema katika lugha ya Kiarabu, ithnani idha ijtamaa tafarraqa wa idha iftaraqa ijtamaa, watu wawili wakitajwa pamoja kila mmoja na hukumu yake, akitajwa mmoja na mwingine pia iweingia. Ukiona katika hadithi au Qur'ani ametajwa maskini tu, miskinan wa yatiman wa asira, jua ni miskin na fakir. Ukiona kumetajwa miskinan wa fakira, jua maskini ana hukumu yake na fakiri ana hukumu yake. Wala amilina alaiha, na tutawataja mmoja mmoja, tutajuaje huyu maskini, huyu ni fakiri. Alamilina alaiha ni wenye kuzifanyia kazi zile zaka. Huyu ilipokuwa zaka ni lazima, na henda ikawa tajiri hajui wanaostahiki kupewa kihakika. Na hii ndo hali ya mara nyingi sana, kwa sababu katika maisha kuna watu wanaishi maisha ya kitajiri na wao si matajiri, na hii imethubutu katika Qur'ani, yahsabuhumul aghniyau yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi. Yule asomjua hali yake aweza kuona huyu mashallah tajiri ana kila kitu, min at-ta'affufi, kwa sababu haombi mtu. Utaona sengine mtu huja, ustadhi, mimi nina shida kadhaa kadhaa kadhaa, nataka unisaidie.
Yeye aona labda mimi pengine nina community, nina watu ambao kwamba wameniambia mimi bwana, kukitokea maskini, kukitokea wenye shida, kukitokea wenye dhiki, kutokea. Sasa saa ingine mtu huweza akakuhisabu kwenye fungu na wewe humo kwenye fungu lile. Saa ingine mtu aweza kukuhisabu kwenye fungu na wewe huko kwenye fungu lile, na twende na kinyume. Saa ingine unaweza kumuona mtu maskini, kumbe ni ubakhili, tajiri sana lakini bakhili, yuaishi maisha ya kibakhili. Na ndio hakuna kitu kiovu katika maisha mtu atakavyokuishi. Mungu akupe utajiri, wewe uishi duniani maisha ya kibakhili, na akhera enda kufanywa hesabu na matajiri. Subhanallah. Wewe duniani ulikuwa Mungu amekupa utajiri, lakini ukawa una mtihani wa kupenda ubakhili, ukaishi duniani bakhili, lakini kesho akhera ukaenda kuhesabiwa katika hesabu ya matajiri. Ikitajwa ile listi ya matajiri na wewe umo ndani, na watu huyu alikuwa kumbe tajiri, milionia bwana. Siona miskini na maskini, ukimwangalia viatu zake mayeboyebo, ukimwangalia nguo zake ahlu zamani, nguo za kizamani, yale mashati yamepitiwa na wakati, zile suruali zimepitiwa na wakati, ndo nguo avazo yeye. Uteli huingia uteli za kimaskini, yani yuaishi maisha ya kimaskini, kumbe ni tajiri mkubwa. Sasa kwa kuwa henda hali ikafichika kwa mwenye zaka, asiweze kutofautisha tajiri ni upi na maskini ni upi, sharia ikakuwekea mtu akusaidie na umlipe, si katika pesa zako za mfukoni, toa kwenye zile zile zaka. Kwa nini? Kwa sababu uweze kufikisha zaka sehemu itakiwao. Hakuna nafasi kusema nilitoa zaka nikampa mtu, sikujua kama afaa kupewa. Si umewekewa mtu akukusaidia we? Kwa nini usimtumie mtu kama wewe? Sasa huyo aitwa laamilina alaiha, wenye kuzifanyia kazi zile zaka. Walmuallafati qulubuhum, na kuna watu waitwa muallafa. Muallafa ni mtu ambaye kwamba roho yake ina udhaifu katika dini, tutakuja kumwelezea. Wa fi riqabi, na wale walolindizwa shingo, watumwa waloambiwa na mabwana zao, lau ukilipa kiasi fulani basi utakuwa huru. Huyu husaidiwa katika zaka ili atoke kwenye ule utumwa. Na hapa ndipo utaona namna gani Uislamu umepiga vita sana utumwa mpaka kuweka fungu katika zaka waweze wapewe ili waondoke katika janga kama hili. Walgharimina, na wenye madeni. Mtu ametukua deni kadhalika, huyu hupewa zaka kwa namna lile deni tutakalokulizungumza. Si kila deni lastahiki kuwa ni deni. Kuna deni ambayo kwamba sharia imekuruhusu uombe deni kama hiyo. Kuna deni ni wewe mwenyewe umejitakia deni kama hiyo, sharia haikukutaka utukue deni kama hilo. Tutajua ni deni gani. Mtu akikwambia mimi nina deni, sio umpe zaka tu, jua mwanzo lile deni alilitukua kwa ajili gani. Tutakueleza ni deni gani lafaa mtu akichukua apewe katika zaka imsaidie kulipa. Henda hata kawa ni tajiri, mtu ni tajiri, lakini hili jambo lahitajika kutumika pesa, na mimi sitaki kutumia pesa zangu, na hili jambo ni muhimu. Sharia ikamwambia waweza kutukua deni kwa umuhimu wa hili jambo, usitumie pesa zako, wewe tukua deni basi ulirekebishe hili jambo, alafu utapewa katika zaka. Wa fi sabilillah, na watu ambao kwamba wao wanatumikia sabilillah, kutangaza dini, kuihifadhi dini, kuiprotect dini, kuikinga na majanga dini, kuweza kuiendeleza dini, kuweza kuisambaza dini, kuweza kuitangaza dini bila ya malipo katika serikali, au kama kuna watu wameitolea kuwasimamia. Kama hakuna watu watapewa fungu lao katika zaka. Wabnu sabil, Ibnu Sabil ameitwa kijana wa njiani, yani mtu alokuwa safarini, safari ikamkatikia. Lakini ni safari gani ilomkatikia mpaka tufae kumpa zaka kwa ajili amekatikiwa na safari? Mwenyezi Mungu akasema faridhatan min Allahi, hili la kuwa hawa wapewe au huu mpangilio wa hawa walotajwa ni faridhatan min Allahi, ni faradhi ilolazimishwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun, ajua ndo akapanga hivi. Hakimun, ana hikma katika mpangilio wake. Haukuja sudfa mpangilio kama hunu. Hatuwezi kukisia tukasema basi tumkisie na fulani, tumkisie na fulani, na yatima sijui. Humpi mtu zaka kwa sifa utakao kuicreate wewe. Yatima ametajwa kwenye Qur'ani, mjane ametajwa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote hawa walikijulikana. Usijitengezee wewe shida na matatizo ukasema hata huyu afaa. La, wanaofaa ni hawa walotajwa ndani ya Qur'ani. Na tuone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifika masala ya pesa alisimamia mwenyewe kuzigawanya, hakumwatia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuambia angalia wewe nani afao kupewa uambie. Mimi nawajua wafao kupewa ni wapi. Kwa hiyo mwenye kutoa zaka, mtu ambaye kwamba yeye anazo zaka, kuwa makini wakati wa kutoa zaka, usije ukaambiwa huyu pia afaa. Muulize huyu yumo katika wale watu saba walioambiwa wafaa kupewa zaka? Hamo, lakini pia ana shida. Mwambie mimi sikuambiwa nitoe kwa ajili ya shida, mmeambiwa nitoe kwa ajili ya sifa. Wa ila utatoa zaka na kwa Mwenyezi Mungu hisabike hujatoa. Na mara nyingi mali huangamia kwa mambo matatu ya msingi. Mambo matatu ya msingi ndio huangamiza mali. Jambo la kwanza, kudhulumu, mali ya dhulma. Mali ya dhulma hayaendelei. Jambo la pili, mali ya riba. Mali ya riba. Jambo la tatu, mali ambayo hayatekelezewi zaka kisawasawa. Angalia kwa nini hatukusema mali ya haramu. Wajua haramu kuna aina mbili. Kuna haramun lidhatihi, kuna na haramun liaridhin. Kuna haramu yenyewe, wauza pombe, wauza bangi, mwanamke mzinzi au mwanamume mzinzi. Maanake siku hizi, zamani ilikuwa watu kwa usenti kwa ajili ya zinaa ni wanawake kufanya umalaya, lakini siku hizi kuna wanaume hulipwa na wanawake ili waishi nao come sijui stay sijui ha? Come we stay. Mwanamke akakulipa kila kitu, kama vile tunaonavyo baadhi ya vijana watachukuliwa na mwanamke wa kizungu hata mlipa kila kitu. Ilikuwa imezoeleka ni mwanamume humlipa mwanamke, ili hasa imezoeleka tu, kwa sababu kile nitakacho mwanamume akitakacho kwa mwanamke ndicho mwanamke akitakacho kwa mwanamume. Kwa nini wewe umlipe yeye asikulipe wewe? Lakini utaona kwenye dini ya Kiislamu iliweka mahari kwa sababu kuna taa kisha mke akutui wewe. Ala kulli hali, hatuko hapo. Lakini mali mara nyingi yanaobehenesha, yani yanaoharibu na kutaifisha mali yetu sisi Waislamu. Ukiona wewe mali yako hupotea potea, biashara yako huingia hasara hasara, mali yako huchomeka chomeka, mara godown imechomeka bila kujua sababu ya msingi, mara magari yamechomeka bila kujua sababu ya msingi, mara kumeingia hasara hili. Angalia mambo matatu. Je, hujadhulumu mtu katika mali yako? La kwanza, hujadhulumu. Jambo la pili, hujala riba, hukutukua riba. Jambo la tatu, zaka watoa itakiwavo. Hivi vitu vitatu ndo huharibu mali ya watu.
Ikiwa mali yako yamepata hasara lakini na hakuna katika hivi vitatu, hapo husiite hasara, huo ni mtihani sasa. Lakini ikiwa wewe mali yenyewe umedhulumu, pili mko kutukua na riba, tatu na zaka hutekelezi, sasa hono si mtihani, hono ni adhabu. Unajua katika dhulma tunaoifanya sisi binadamu ni kuwa umpendaye akipata matatizo unena amepata mitihani, usompenda akipata tatizo lile lile usema kibati cha Mungu. La, kibati cha Mungu huwa ni kwa yule ambaye kwamba hako kwenye msimamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndo amepata kibati cha Mungu. Lakini mtu uko kwenye msimamo wa kisawasawa, usiite ni kibati cha Mungu, bali hono ni mtihani ili kumpandisha daraja. Al-asnafu allati tudfa'u ilayhim zakatu thamania, mbea, sampuli, sifa za wanaostahiki kupewa zaka ni sifa nane. Ni wenye sifa hizi nane. Ya kwanza ni alfaqir, fukara. Fukara ni nani? Fukara, na ametangulizwa fukara kushinda maskini kwa sababu fukara hali yake ni ngumu zaidi kushinda maskini. Fukara ni mtu ambaye kwamba hana mali wala hana tumo, hana income, hana yani unao ukamuuliza wewe una kipato chochote wapata kwa siku? Una kitu cha kupa income? Haa. Au saa ingine mtu aweza kuwa ni fukara na ana kazi, lakini ile kazi anayoifanya haimtoshelezi matakwa yake. Kivipi? Mathalan, wewe wataka kwa siku upate 300 kwa siku, wajitahidi angalau ufike upate 300, lakini ukipatacho wewe kwa siku ni 130, hata nusu utakacho hakikufikia. Wapata, lakini hakikuhitaji, hakikutoshelezi yale mahitaji. Ukipata kulipa nyumba, huna cha kulipa umeme. Ukipata cha kulipa umeme, huna kulipa maji. Ukipata kulipa maji, huna kulipa nyumba. Ukipata chakula cha asubuhi, huna chakula cha usiku. Namna hiyo, huyu huitwa fakiri. Ima hana kazi kabisa, au anayo kazi lakini haimfikishi hata kupata nusu ya kile hitajiacho. Na tukisema kuhitaji ni kwamba ni mahitaji ya dharura, mahitaji ya dharura. Na mimi siku zote huwaelezea kuwa kuna tofauti ya haja na dharura. Kuna haja, kuna dharura. Mathalan ni dharura mtu awe na mahala pa kulala, mahala pa kukaa, ni dharura. Asikae barabarani, asilale nje, asende haja nje, awe na mahala pake. Na ni haja awe na chumba extra, lakini si dharura. Je, akijiona wageni mwambie mimi sina nafasi. Dharura ni kuwa wewe una mahala pa kuweza kuweka kitu angaa usiku ukiingia wajua utalala wapi. Lakini kuna haja uwe na mahala extra, ngaa mgeni akia utaweza ukamlaza mahala maalumu, lakini si dharura kuwa na sehemu ya kuweka mgeni. Mgeni akija mwambie samahani, mimi sina, nende msafar khan. Kadhalika mwanamke kwenda kuzika ni haja. Iko haja wanawake kwenda kupeana pole, lakini si dharura. Si dharura mwanamke kwenda kuzika, si dharura mwanamke kwenda harusini. Iko haja wana harusi wende, lakini si dharura. Dharura ni jambo lau usipolifanya litasababisha madhara. Haja ni lao usipolifanya halisababishi madhara. Chukua siku zote kaida hii, tofauti baina ya dharura Na tofauti baina ya haja ni kuwa la dharura usipolifanya husababisha madhara, la haja usipolifanya halisababishi madhara. Mfano, binti uyolewa, kuna haja afanywe sherehe hii, afanywe sherehe hii, afanywe sherehe hii, lakini ndoo zipunguze. Kama hatofanyiwa hina pati ataoleka, kama hatopelekwa holi ataoleka, kama hatofanyiwa pati sijui ataoleka. Hizi zote si dharura, ni haja tu, ni haja tu. Mume ataka kuoa, hana walima, ndoa itasihi. Hana mahari, si kwa ndoa haisihi, ni deni, atadaiwa. Mwanamke aweza kukataa kumwambia mimi sikubali kulala na wewe mpaka unipe mahari yangu. Hii ni dharura na ile ni haja. Sasa mtu aje akwambia mimi nimejitolea lima, mwambie la, usijitolee lima, mwanzo tolee mahari. So mahari ni dharura, lima ni haja. Mahari ni dharura, lima ni haja. Mathalan, kujua misingi ya dini ni dharura, na ndio hata mtoto wangu Mwenyezi Mungu amhifadhi, na watoto wangu wote Mungu awahifadhi, na watoto wenu pia Mungu awahifadhi. Amefasiri kitabu kilikuwa kimetungwa Almalumu min ad-dini bidharura, zinazojulikana katika dini kuwa ni dharura uzijue. Hichi ni kitabu kimetungwa Kiarabu, lakini amekisherehesha kwa Kiswahili na kimeshakuwa kiko printed, na pengine mtu akiwa ataka PDF yake tunaweza kumsaidia, na tukipata wafadhili wenye watakao kutaka kiprintiwe hichi kitabu ni very important. Manake yale mambo ambayo kwamba ni dharura mtu ayajue, lao hatoyajua hayo yuko kwenye hatari. Na uzuri kiko hichi kitabu kimoja kiko kwa Kiarabu, Kizungu na Kiswahili. Utachagua wewe lugha nyepesi kwako wewe, lakini ni mambo kila Muislamu yapasa ayajue. Ikiwa kuna mtu atamani kufanya kheri, anambie hichi kitabu kiweze kuprintiwa, kigawanywe, kuweza kugawanyiwa maskulini, ma university. Ni very important katika vitabu muhimu sana mtu ajue ni kupata kitabu kama hichi. Sasa unaona haya ni masala ya dharura, lakini yaliyokuwa zaidi ya hayo kuna haja tuweze kupanuka zaidi katika elimu, lakini haya ni dharura uyajue. Hakuna kusameheka ikiwa wewe huwezi kuyajua mambo kama hayo. Ujue arkanul islami ni ngapi, arkanul imani ni ngapi, arkanul ihsani ni ngapi, uzijue. Malaika wajue ni malaika gani watakiwa wajue, mitume wajue. Umefahamu mambo yanayofungamana muhimu katika basic katika dini yako. Sasa wa kwanza ni fakiri. Sasa huyu fakiri, mtu yoyote ambao kwamba hana kazi au anayo lakini haimfikishii kufikisha katika malengo ya vitu vitatu: mat'aman, chakula, malbasan, mavazi, wa maskanan. Akipata t-shirt hana suruale, akipata kikoi hana shati, namna hiyo. Kwa hiyo maadamu atakachokukipata, mathalan hivi sasa tutasema kila nchi kwa tofautiana. Wewe ulioko Amerika, mtu kwa uchache aweze kupata basic salary, aweze kupata chakula chake kwa siku, ahitaji apate dola ngapi? Kwa uchache $5. Yeye wapata less than 50%, yani apata dola 2, hapata hata dola 2.5. Huyu tutamuita ni fakiri. Wewe Tanzania, wewe Kenya, wewe Uganda, wewe uzunguni ulioko, mtu kwa siku mtu muhitaji, yani kwa siku aweze kupata chakula ale milo mitatu, yani ale asubuhi, ale mtana, ale usiku, atakiwa awe na pesa ngapi kwa siku apate? 300 mathalan kwa Kenya, ye hupata 140. Huyu ni fakiri.
Au kwa mwezi yatakiwa apate angalau 15,000 kwa mwezi, yeye hupata chini 7,000. Wa pili ni almaskin, miskini. Sisi Kiswahili hatuna fakiri, ule naye maskini, ule maskini. Lakini maskini katika lugha ya Kiarabu ana hali nzuri zaidi kushinda fakiri. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametaja amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna. Unaona maskini huwa ana kitu cha kumpa biashara, huweza kuwa na gari. Haimaanishi mtu kuwa na gari ni tajiri, haimaanishi mtu kuwa na nyumba ni tajiri, haimaanishi mtu kuwa na income ni tajiri. Aweza kuwa nayo lakini haimfikishi pale anapotaka. Mfano yeye ataka shilingi 100, yuwapata 75%, yuwapata shilingi 75. Bado mahitaji yake hajakamilika. Mahitaji ya dharura, si tuko kwenye mahitaji ya dharura. Yule alikipata less than 50%, alikipata chini ya nusu. Huyu akipata thuluthi mbili au akipata robo tatu, akitaka shilingi 100 upata 75. Kilopungua ni kidogo. Yule kilopungua ni chingi zaidi kuliko alokipata. Maskini wa huwa alladhi lahu malun, anayo mali au anao kazi, yakau mawqi'an min kifayatihi. Alhamdulillah, ya chembe cha Waswahili stirhali. Stirhali manake anao uwezo, yuwapata kula, yuwapata kulala, lakini bado haijakamilisha mahitaji. Ahitaji medical cover, masala matibabu, ahitaji maisha bora, sio bora maisha. Kwa hiyo huyu wa pili ni maskini. Kwa nini wakatofautishwa fakiri na maskini? Tumewatofautisha ili tutofautishe katika kuwapa. Anayepata shilingi 75 na yeye hahitaji 100, tumkamilishie 25. Anayehitaji 100 yuwapata 45, twahitaji tumkamilishie 55. Tusiwape sawa sawa. Sasa nani awezaye kujua huyu ni fakiri au huyu ni maskini? Ni huyo alamilina alaiha. Sasa wewe hujui, utakuja kumpa huyu 3,000 na huyu mwingine utampa 3,000, lakini huyu alikuwa hahitajia huyu 2,000, huyu 4,000. Sasa wewe umetoa makosa, umeona hatari yake. Huyu ahitajia 4,000, huyu ahitajia 2,000, zingemtosha mahitaji yake. Lakini wewe ukawapa, ukasema huyu tutampa 1,500 na huyu 1,500. Ilikuwa huyu mpe 1,000, huyu mpe 2,000. Sababu huyu ni fakiri na huyu ni maskini. Watatu alamilu, na wengine humwita asai, mwenye kukusanya zile zaka. Alamili ni ule ambaye hutumiwa. Zamani ilikuwa kuna hukumu za Kiislamu, watu kila jambo wakirudi kwa Waislamu, kwa viongozi wa kidini, bwana mimi nina zaka nifanye vipi? Bwana mimi nahitajika kutoa zaka nitoe vipi? Huyu kazi yake henda kukusanya zaka kwa wale wenye kutoa zaka. Henda kakusanya tajiri huyu, tajiri huyu, tajiri huyu, tajiri huyu, tajiri huyu. Baadaye na yeye huyu ajua namna wenye wanaostahiki kutoa zaka nkina nani, na anajua wanaofaa kupewa zaka nkina nani. Si tu kuwa yeye ajua kucollect na anajua kugawanya pia zile zaka. Si ajua kupokea tu, ajua na namna ya kugawanya, nani anastahiki kugawanyiwa, huyu astahiki kupewa kiasi gani, huyu astahiki kupewa kiasi gani. Fayuta min zaka, huyu atapewa sasa, atalipwa yani kwa ile kazi yake kutokamana na zile zaka. Wa in kana ghaniyan, Ila mwenyewe akisema mimi sitaki. Mathalan, tuna mtu hodari, ajua hali za watu, ametangamana sana na watu, sio kama hawa baadhi ya wanasiasa hawawajui watu, ila wakati yeye akiwa ataka kusimama. Mwanasiasa huyua hali za watu ikiwa yeye ataka kusimama. Nadira kuwa yeye ameiwa hali za watu na yeye hataki kusimama, ni nadira. Ukimwona huku kwetu kumezoeleka, ukiona mtu usaidia saidia, jua ima ataka kusimama yeye au na mtu ataka kumsimamisha. Hawawezi kutaka kusaidia na kutatulia watu matatizo bila ya kutaka kusimama. Huyu ni mtu anajua hali za watu na anajaribu kuweza kama kuwasaidia kwa maneno, kuwasaidia kwa ushauri, kuwasaidia kwa fikra. Tutampa hata kama ni tajiri, maadamu yeye ajua maskini ni nani, fakiri ni nani, mwenye madeni ni nani, na ni deni gani lafaa kupewa zaka, tutampa yeye huyu atoe. Na huyu hupewa ikiwa hakuna hukumu ya Kiislamu, kwa sababu kama kulikuwa kuna hukumu ya Kiislamu yatakiwa hakim amwekee fungu lake. Mbie bwana, wewe fungu lako litakuwa ni hili, atalipwa na serikali. Ikiwa yualipwa na serikali, huyu yualipwa kwa siku. Wewe utahitaji siku ngapi kugawanya zaka? Mimi nahitaji siku 10. Siku moja wewe mshahara, gharama yako ni ngapi? Atapewa kama mshahara, malipo ya ile kazi aifanyayo. Almuallafa wanne ni almuallafatu qulubuhum, wale ambao kwamba nyoyo zao zataka zitiwe nguvu katika Uislamu, na wao ni watu aina nne. Mtu wa kwanza, man aslama wa niyatuhu dhaifatun fil Islam, alisilimu lakini mbona kuanzia silimu mbona hana msimamo? Kwa sababu huyu tutampa ili tumpe nguvu, ili tumtie nguvu kwa sababu aone kwamba Uislamu wasaidiana, Uislamu washikana. Sio mtu akisilimu tu nisaidieni, mimi nyumbani nimefukuzwa, kuanzia niwe Muislamu, si, watu hawataka kunipa kazi. Kabla Uislamu ulifanya kazi gani? Shati tumuulize. Nilikibangaiza hivyo hivyo. Sasa bangaiza kwenye Uislamu, kwani kuna watu wamezaliwa katika Uislamu na wao wana shida? Kwa nini tukusaidie wewe? Kwanza kukusaidia kukupa hiyo dini, shukuru. Lakini ilikuwa mwenyewe akifanya kazi za haramu, sababu pengine dini aliyokuwekwa haikuwa haimkatazi afanye kazi za haramu. Sasa ameingia katika Uislamu, haifai kazi hizi kuzifanya. Tutamuona amekuwa mnyonge, tutamsaidia, tutampa kiinua mgongo ili tuangalie wewe waweza kufanya kazi gani, tumpe afungue kazi. Huyu wa kwanza. Wa pili, sharifun fi qaumihi, ni mtu katika si Muislamu, lakini kule aliyopo ni mtu yuwasikilizwa. Tukimsaidia yeye, kuna possibility, kuna uwezekano watu wakasema Waislamu wamemsaidia padri wetu, tumejua kuna padri ni mgonjwa, twaweza kumpelekea chochote. Bwana, tunasikia umelazwa hospitali, sisi tutasimamia nusu ya bili. Yeye hatosilimu, lakini kuna watu lao wakijua kwamba Waislamu wamesimama kumsaidia yule katika tatizo lake, wakasema dini ya Uislamu haina ubaguzi, dini ya Uislamu ni nzuri, dini ya Uislamu kadha kadha kadha. Angalia Uislamu namna gani unalenga kuweza kuwavutia watu kwa muamala, kwa kuamiliana. Wewe huwezi kumsaidia asokuwa Muislamu kwa chako, basi hata kwa maneno. We nkutukana tu wasokuwa Waislamu, we saa zote nkukejeli wasokuwa Waislamu, tena kwa wote. La, wako watu si Waislamu, wana ubinadamu, wana utu hata kushinda Waislamu. Kuna watu kiubinadamu hushinda walokuwa Waislamu katika ubinadamu.
Katika imani bila shaka anayemwamini Mwenyezi Mungu ni tofauti na asiyemwamini. Lakini katika ubinadamu kuna Waislamu hawana ubinadamu, hawana kabisa. Haswa Muislamu anayeishi kwa kuwadhoofisha wendani wake ili kujinufaisha yeye, huyu hana ubinadamu. Mathalan, anayeuza drugs hana ubinadamu, anayeuza watu hana ubinadamu, anayekula haki za watu hana ubinadamu. Kwa lengo la kutaka kuwasaidia. Kuna watu wameingia katika siasa ili watusaidie sisi, imekuwa wao ni kikwazo kwetu sisi, ndio hutunyanyasa zaidi. Pesa kila zikitoka tufanyiwe miradi, hatufanyiwi. Hutulazimisha sisi tulipe kwa ajili ya kutengezewa mambo, taka kuwatengezea barabara, taka kuwatengezea, taka tuwaletee maji, taka tuwaletee hospitali nzuri, taka tuwaletee masomo mazuri. Hatuoni chochote kinachofanyika. Hawa hawana ubinadamu. Ilikuwa watoe chao, basi hata chetu pia mwakila nyinyi. Subhanallah, Waswahili kwambia usimpokonye kuku wisha au tano, yani kile chakula chake, chakula cha kuku wewe utakifanya nini? Basi tu ukampokonya. Watatu, muslimun yuqatilu au yukhawifu mani'i zakati, Muislamu atakayekuwa kujitolea kupambana na wale wasotoa zaka ili watoe zaka, yani kazi yake kutumia ndia yoyote ya kuwashawishi, ya kuwapa mawaidha, ya kuwatishia ili watoe ile zaka. Ikawa yeye hana kipato, tutampa katika zaka, kwa sababu lau si yeye ushawishi wake hawangetoa wale watu zaka. Wanne, man yuqatilu man yalihi min alkufari walbugha, yule ambaye kwamba atapambana kama hivi sasa wale walioko Gaza wafaa kupewa zaka, wale wapambanao kina Hamas na wengine wanaopambana na wale mazayuni, wanaua watoto wadogo, wanaua wanawake, wanaua watu bila haki yoyote. Naam, wale wastahiki kupewa zaka. Kinyume yo Waarabu wamekwenda kutukua senti, wamekwenda kumpa Muamerika, mwambia haya, msaidie Mwisraeli awamalize wenzetu. Pesa zilizotolewa nchi tatu hizi karibia 3 trillion dola, ambao Gaza imeambiwa kuijenga yote ile haifiki 1 trillion dola. Unakwenda kutukua contract wao na Muamerika. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atatuzundua. Sasa je, kumsaidia huyu anayepambana mathalan hivi sasa ku create jeshi lende Israeli na kuwasaidia wale wale walioko kule Palestina kupambana na Israeli, bora tuwasaidie wale. Watano ni almukatabu, mtumwa. Lakini mtumwa wakati gani anapewa zaka? Man katabahu sayyiduhu kitabatan sahiha, tukishapata ile agreement iliyokuwa sahihi kwamba tajiri yake amemwambia ukitupa 100,000 basi wewe ni muungwana, 50 mwezi huu, 50 mwezi huu, tutampa 100,000 akajikomboe. 200,000 tutampa 200,000. Kadri kile kiliyoko katika zaka tutampa, kwa sababu kuna umuhimu ya kutaka watu wawe wako free, wabaki hawana madeni, wabaki si watumwa, watu wote wawe ni waungwana. Algharimu, mwenye madeni. Ehe, hapa ndipo pazito sasa. Wa sita ni algharimina, wenye madeni. Wa huwa alladhi istadana lighairi ma'siyatin, ni yoyote. Wa kwanza, hawa wako aina ngapi wenye madeni? Wako aina nne. Mwanzo, algharimu ni yule ambaye kwamba Deni ile alolitukua si la maasia, deni amelitukua si kwa ajili ya maasia. Mathalan, mtu akaja akakwambia, bwana nikopeshe, nataka kununua simu. Si maasia kununua simu. Baadaye hakununua simu, amekwenda kumuhonga mwanamke, lakini yeye alitukua kwa lengo si la maasia, hata kama baadaye ametumia kwa maasia, lakini alipotukua lile deni si la maasia. Sasa wasema wa huwa arba'atun, wenye madeni ni sampuli nne. Asema ya kwanza, manistadana lidaf'i fitnatin baina mutanazi'aini. Kuna ndugu, kuna watu, kuna kabila, kuna jamii zagombana, na kuweza kuwapatanisha hawa ni lazima kutumike pesa. Kuweza kuwapatanisha hawa ni lazima kutumike pesa. Ima wenyewe waliteta kwa ajili ya pesa, huyu asema sijui hichi changu, huyu asema kwa kutaka kugomvi, mwite ule ambaye yeye hana, bwana tafadhali msamehe kwa moyoni, msamehe kwa dhahiri, mwambie bwana sawa, bwana pole, mimi niliona nchangu, tusiwe na haja ya kugombana, wewe shika chako hichi. Sangine utakuta watu wagombana mpaka familia zikatane, bishaiin tafihin, kitu hakina thamani. Kile mkigombana yacho hamwende nacho kaburini, pangine kiliachwa na mzee wenu na ndugu yenu, yeye ameondoka akakiacha hapa duniani. Nyi leo mwagombana na nyi mtaondoka mkiacha hapa hapa duniani. Sasa kwa nini mgombane? Sasa hawa wameteta kwa ajili ya mali, kutaka lakini mali huyu anastahiki na huyu anastahiki, sio mtu amejitolea tu yeye atakudhulumu. Huyu hatumtulizi fitna hii. La, huyu asema mzee aliniambia ni changu, huyu asema mzee aliniambia ni changu. Kutaka kutatua lile tatizo, tumwangalie mmoja, tumuite bwana, sawa, mwambie sawa bwana, hatuna haja kukata undugu, wewe tukua ndugu yangu, ni chako. Lakini baada ya kumwahidi huyu, wewe shika hichi, msamehe yule, musitete. Huyu ni wa kwanza. Manistadana liqira dhaifin, mmejua na mgeni ghafla, sina chochote, nikaenda nikakopesha mgeni, kwa sababu qira dhaifin ni katika man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya akhira, mgeni amkirimu bwana. Sio mgeni amekuja, wewe huna cha kumpa, huna cha kumlisha, umeruhusiwa ukakope, na ikiwa kuna zaka yastahiki upewe. Lakini haya ni maelezo kwenye vitabu. Urongo hivi sasa ukimwendea mtu ukamwambia, bwana, mimi nilijua na mgeni, kwa hiyo nasikia wewe watoa zaka, naomba na mimi unipe, nina deni ninadaiwa paka leo kwa Mmeru, hatokupa. Lakini kisharia mtu ametukua deni kwa ajili ya kulisha wageni, yastahiki apewe katika zaka ili alipe lile deni. Au binai masjidin, sehemu kuna haja, kuna shida, sio haja, kuna dharura ya msikiti, kuna dharura ya madrasa, kuna dharura ya mwalimu, ukatukua deni kwa ajili ya kumweka ule mwalimu, kwa ajili ya kujenga madrasa. Kuna dharura, kunao dharura, utapewa. Hata kama ulijenga msikiti, hata kama wewe ni tajiri, mimi sitaki kutoa senti zangu, sawa, usitoe. Ukaenda ukakopesha, utapewa katika zaka, maadamu ile sehemu kuna dharura ya kupatikana msikiti, sio kuna haja tu. Maana misikiti, kuna misikiti hujengwa, wewe ukauliza wa kazi gani hu msikiti, kuna mahitaji gani sehemu kama hii kujengwe tena msikiti, kuna upungufu gani hii misikiti iliyoko mpaka uongezwe tena mwingine. La, misikiti iko lakini haifanyi kazi ya misikiti, bal Misikiti iliyoko ni kutetesha watu, ni kugombanisha watu, ni kutia watu chuki, ni kubughudhisha watu, ni kutukana watu, ni kuvundia watu heshima. Huo sio kazi ya msikiti. Hatuna haja ya majengo, tuna haja ya matendo. Msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliokuwako mwenyewe katika uhai wake, kazi iliyofanywa haijafanywa na hii misikiti iliyoko sasa ambayo ina gharama, ina mapambo, hauingii. Msikiti walikuwa wake ulikuwa koniwa safu, makuti ya mitende, lakini ulifanya kazi. Msikiti ndio ulikuwa sehemu ya kufanya ibada. Msikiti ndio sehemu ya kufanya mitingi. Msikiti ndio sehemu ya kupanga strategies za maisha kamili. Msikiti ndio ulikuwa hospitali. Msikiti ndio ulikuwa madrasa. Msikiti, yani ule msikiti ulikuwa umekusanya mambo ya society. Conference zote Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wasokuwa Waislamu. Kasome katika sera, kuna mwaka waitwa Amul Wufudi delegation zilikuwa zikija kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, delegation tofauti tofauti, na wengi si Waislamu. Wengine wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa imefika time yao ya kufanya ibada, Mtume akawaruhusu, wako ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeo wewe weza kumuona asokuwa Muislamu ameingia msikitini, humtia Muislamu, humtia asokuwa Muislamu msikitini, yule hatambi, wewe uliingia naye choni? Au humswalisha asokuwa Muislamu? Si afadhali kumswalisha asokuwa Muislamu? Ni Waislamu wangapi hawaswali wao? Ngawa tena wasokuwa Waislamu ngawa waswali. Hakuna makosa. Sawa wewe ni kiongozi, sawa wewe ni kinyozi, ametaka umemwalika msikitini, amekuja, haina tatizo, hatukatazwa asiingie msikitini. Asokuwa Muislamu wamekatazwa wasiingie msikiti wa Maka. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrubanna masjidal harami ba'da amihim hadha. Bas misikiti mingine na waingie, tuwaingize, hasa ishuke rahma ya Mwenyezi Mungu, alainike, asilimu. Sasa kujenga kituo chochote kina maslahi, kina dharura kwa binadamu, hospitali, lakini itatibu wasokuwa Waislamu, hatujakatazwa tusiwatibu wasokuwa Waislamu. Sasa hatuwezi kujenga, kunahitajika kisima, kuna dharura kupatikana kisima, kuna dharura kupatikane sola, mashini ya kupandisha maji, kuna dharura kupatikane dispensary, kuna dharura kupatikane zahanati, kuna dharura kupatikane shule, kuna dharura kupatikane madrasa, dharura. Kuna dharura kupatikane walimu, kuna dharura kupatikane imamu, kuna dharura kupatikane mfagiaji, kuna dharura. Yafaa kutukua deni kwa ajili ya mambo ya dharura katika jamii. Man istadana lisarafihi ala nafsihi au iyalihi, mtu ametukua deni, mtu ametukua deni kwa ajili ya chakula chake yeye au familia yake yeye, matibabu yake yeye. Wajua chakula ni aina tatu. Mtu hitaji chakula aina tatu. Hichi chakula hichi ni dharura. Chakula hichi chakula food kwa ajili ya kubaki kuwa hai. Akili yataka kulishwa, mwili wataka kulishwa afia, tumbo lataka kulishwa chakula hichi. Na hivi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka sisi tumwabudu yeye, akasema falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in. Mwenyezi Mungu ametupa chakula chote aina tatu. Akili, akailisha akili yetu tukaweza kumtambua yeye Mungu ni nani, akatuonesha cha kuweza kukila nkipi, tungekuwa hatujui, tule mawe tule zuma. Kadhalika afia, tukajua maradhi fulani dawa yake ni mti fulani, maradhi fulani dawa yake ni mti fulani, maradhi yake matibabu yake ni kitu fulani. Na hii suratu Quraish ni muhimu kwa kila atakaye uongozi.
Kabla hujawa uongozi, ichambue hii sura. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia tumwabudu tu hivi hivi kwamba niabuduni mimi nimewaumba. We kiongozi usituambie kwamba we ni kiongozi tu tukusikilize. Tuambie uongozi wako una manufaa gani kwetu sisi? Mwenyezi Mungu ametuumba ili kwa ya khalas, mimi nimewaumba niabuduni. Msiniabudu kwamba mimi nimewaumba tu. Alladhi at'amahum. Mimi kitu cha kwanza nimewapa chakula. Na narudia tena, chakula ni mkusanyiko wa vitu vitatu muhimu. Kiongozi yoyote anastahiki kusikilizwa akiwa amesahilisha kwa watu kupata chakula, amesahilisha kwa watu kupata elimu, amesahilisha kwa watu kupata afia. Ikiwa wewe kiongozi hivi vitatu hujavipa priority kwa wale unaowaongoza, usiwalazimishe wakusikilize. Hustahiki kusikilizwa. Kiongozi yoyote hastahiki kuwaambia watu lazima munisikilize, lazima, ikiwa hukujawekea hivi vitu vitatu. Vitu gani? Hakikisha vitu ni viwili, lakini kimoja kimegawanyika vitu vitatu. Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi alituambia ametuwekea vitu viwili vya msingi ndo tumwabudu. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. At'ama, ametulisha. Mwanadamu ahitaji kulishwa vitu vitatu: chakula cha tumbo, chakula cha akili ambao ni elimu, chakula cha mwili ambao ni afia. Kitu cha kwanza. Wa amanahum min khawf. Kiongozi hufai kulazimisha watu wakusikilize ikiwa watu hawaishi kwa peace of mind. Mitaani hakutembeleki, mitaani hakuingiliki, barabarani hakusafiriki, ni vitisho. Hufai kuwalazimisha watu wakusikilize ikiwa hujaweka misingi miwili: chakula kwa aina tatu na amani kwa kila aina. Watu waaminike mali yao, watu waaminike nafsi zao, watu waaminike mili yao. Hakuna atakaye kuvundiwa heshima, hakuna atakaye kutukanwa, hakuna atakaye kupokonywa, hakuna atakaye kubabaishwa. Mtu atalala kwa makini, mtu atatembea kwa usalama, mtu atasafiri kwa usalama. Hii ndiyo protocol aliyoiweka Mungu kwa waja aliowaumba. Itakuwa wewe binadamu atakutuwekea protocol lazima tukusikilize? Wataka tukusikilize, tuhakikishie haya mambo mawili kwa kila namna yake. Kwa hiyo mimi natoa wasia kwa kila kiongozi, ni muhimu sana aifuatilie hii suratu Quraishin. Kwa hiyo mtu akitukua deni kwa ajili ya chakula chake, chakula cha familia yake, chakula cha kila ule ambaye kwamba alazimu kumlisha, atapewa katika zaka. Wanne katika waliotukua deni ni adhaminu, ni mtu alodhamini. Mimi nimemdhamini mathalan mtu adaiwa, mimi nikakwambia bwana, mimi nimemdhamini, mpe deni huyu. Mtu ataka kutukua deni, huyu amekuja kwa huyu, bwana Yahya nikopeshe na mimi 1000. Mimi sikujui wewe, mimi nikatukua dhamana. Yahya mkopeshe, mimi namjua. Yahya akamkopesha Muhtasim. Imefika wakati sasa ataka kulipa, Muhtasimu hana. Muhtasimu hana cha kulipa, sikuwa hataki, hana cha kulipa. Mimi nitapewa katika zaka nikamlipia. Itakapokuwa mimi nilikopesha, mimi nikakopesha, nikamwambia haya Yahya, pesa yako hii, mimi ndo nilotukua dhamana, mimi nafaa kupewa zaka kwa ajili ya lile deni nilolitukua. Wasaba alghuzaa, wenye kupigana zita, ni wale wa fi sabilillahi, Wanaojitolea katika ajili kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, sawa kwa vita, sawa kwa kuitangaza, sawa kwa kuieneza, sawa ni kwa kila aina ambayo kwamba ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, kama watu wa tablighi. Mungu ajaze kheri. Tutaona kutoka Bangladesh mpaka Kenya kuja kutangaza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefika, tuna zaka, wanahitaji tuwape, maadamu hawalipwi. Watu wa tablighi wanafanya kazi kubwa sana katika huu ulimwengu. Watu wa tablighi wana dori kubwa sana katika kueneza hii dini. Mungu awajaze kheri. Alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Ni makosa kuwadharau watu wa tablighi, ni makosa kuwatukana watu wa tablighi. Ikiwa kuna mtu umemwona amekosea, usitukane chama chote. La, ungejua kazi wanaoifanya watu wa tablighi, subhanallah, ungekuwa ukiwaona wewe watamani wabusu miguu badala ya kuwabusu mikono. Wana dori kubwa. Mtu wa tablighi yantabika alaihim kwamba wakati wote wao hawaangalie ati ni bichi hapa, sijui ndani ya gari, sijui popote, wao hulingania maskani, sijui a. Haogopi kwenda kueneza neno la Mwenyezi Mungu sehemu yoyote. Ibnu Sabili. Ibnu Sabili ni upi? Na huu ndio wa mwisho. Ni msafiri ambaye kwamba amesafiri kwa ajili ya safari ya halali. Safari yake ilikuwa kwa malengo ya halali, kama ni kwenda harusini, lakini harusi ile haina munkar. Kama ni kwenda kumtembelea mtu, yani yoyote atakaye kusafiri safari ya biashara, safari ya halali, kwa sababu kwenye kusafiri kuna watu ambao kwamba ni alasi bisafari fi safari, alasi fi safari bisafari, alasi bisafari. Yani kuna watu ansha safaruhu maasia, kuna watu lengo la kusafiri ni maasia, huyu hasaidiwi. Kuna watu safari yake ilikuwa ni ya mubaha, lakini akaasi safarini, huyu kabla hajafika kule mahala akitubia, yallah. Kuna mtu amesafiri mpaka amefika, kisha akaigeuza ile safari, badala ilikuwa ni ya taa akaifanya ni ya maasia. Sasa mtu ambaye kwamba alisafiri safari ya halali akakatikiwa na ile safari, ima kukosa nauli, ima kupoteza mzigo, ima kutapeliwa, ima kunyang'anywa, tutamsaidia cha kuweza kumfikisha kule ambako anakwenda. Wewe kwenu ni wapi? Mimi ni Lamu. Hapa uko wapi? Malindi. Lamu Malindi, nauli ni kiasi gani? Tutampa cha kumfikisha kwao. Ni Amerika, tutamkatia tikiti ya kurudi zake Amerika. Bora tuhakikishe ni kweli. Na kila mmoja katika hawa manane tulioelezea atapewa kwa kadri anachohitajia yeye. Kile anachokihitajia ndiyo tutampa. Hawa ndio wanaofaa kupewa zaka, wasokuwa hawa hatufai kuwapa zaka. Tuelewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna maswala?